Karibu katika matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa katika viwanja vya Samora mjini Iringa, ambapo Asas Half Marathon 2021 msimu wa kwanza ikiwa inaanza hivi. Hapa niko katika eneo la kuanzia kabisa, starting point, ikiwa baadhi ya watu tayari wameshafika katika viwanja hivi kwa ajili ya hii leo kukata kilomita 21, kilomita 10, bila kusahau kilomita 5 kwa wale ambao wanapashapasha mili joto pamoja na watoto. Watu ni wengi ambao wamejiandikisha katika mbio hizi, takriban watu 700 wanakadiriwa watakimbia hii leo hapa katika viwanja hivi kusaka zawadi ya ng'ombe ambao ndio zawadi kubwa zaidi, bila kusahau zawadi ya fedha. Bwana, mambo vipi?
Salama salama.
Kwema?
Kwema kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Bonaventure Nyandili.
Umetokea wapi?
Mimi nimetokea Dodoma.
Umetokea Dodoma?
Ndio, ndio.
Leo unakimbia kilomita 21.
Ndio, ndio.
Maandalizi yakoje kuhakikisha leo unaondoka na ng'ombe hapa?
Maandalizi yako poa kabisa. Lengo langu hata kama sitoshinda, lakini target yangu ni kukimbia chini ya masaa 2.
Kwa nini unasema hata kama hutoshinda, hujajipanga kushinda?
Nimejipanga kushinda, lakini unajua masuala ya ushindani, ushindani ni mkubwa na washiriki kama unavyoona wako wengi, wamejiandaa, kila mtu amejiandaa kwa nafasi yake. Kwa hiyo hata kama nisiposhinda, lakini lengo langu ni kukimbia chini ya masaa 2.
Mambo vipi?
Sawa, mambo.
Safi, kwema?
Kwema.
Uko poa?
Poa kabisa.
Unakimbia ngapi leo?
5 tu.
Kwa nini 5?
Afya.
Hauna mpango na ng'ombe?
Bana bana.
Huyo ni moja kati ya washiriki ambao hii leo anaondoka na boksi moja, maboksi ya maziwa. Wale wa kilomita 5 wataondoka nao, na wale wa 21 wao ng'ombe na fedha itawahusu. Bana, mambo vipi?
Safi.
Kwema?
Kabisa.
Barakoa kubwa hii.
Barakoa amesiba mdomo wote.
Unakimbia kilomita ngapi leo?
Mimi anakimbia 21.
Mbona umevaa beji ya kilomita 5?
Basi ile mtu amekosea.
Ile mtu amekosea. Bana, mambo vipi?
Mambo poa, hapo.
Kwema?
Sana sana sana.
Bwana Rogers.
Naam naam.
Heri. Toa barakoa basi wakuone.
Mambo yanakwenda?
Shusha barakoa kidogo wakuone.
Safi. Okay, okay. Mambo yanakwenda?
Bwana, mipango ikoje ile?
Sorry?
Mipango ikoje kuelekea mbio hizi?
Super. Upande wangu kila kitu safi.
Kilomita 10 najua unakimbia. Tukutegemee wangapi hapa leo?
Kwa kifupi ni kwamba nakimbia kilomita 10 na nimekuja kuonyesha kile ambacho nilikuwa nakipanda. Sio kwamba leo ndio nakuja kukimbia kwa mara ya kwanza, hapana, sio. Nimekuwa ni kawaida yangu kuwa nafanya mazoezi kila siku. Kwa hiyo leo nakuja kuonyesha kile nilichokipanda na nategemea kwenye 5 bora lazima nitoboe.
Upande wangu wa pili ninaye mzee wangu hapa, naye akiwa anapachapasha kujiweka sawa. Mzee wangu, mambo vipi? Mambo vipi?
Mambo safi.
Maandalizi yakoje?
Mambo yanaenda vizuri.
Na kilomita 21 naona umezivaa hapa.
Bila hata shida yote. Bila hata shida yote.
Utazimaliza?
Ndamaliza. Napiga hata 42 Kilimanjaro nimepiga 42. NBC Dodoma nimepiga 42.
Hapa si unajua kuna ng'ombe?
Hapa najua kuna ng'ombe.
Huyo ng'ombe vipi? Unampeleka nyumbani kwa bibi au unaacha vijana waondoke naye?
Vijana tumeandaa vijana tukiwasapoti kwamba tunaomba Mungu ng'ombe abaki hapa tunywe maziwa.
Tunywe maziwa?
Umri si unajua tena unavyokwenda lazima tule vitu vizuri vizuri.
Basi mimi nikutakie kila la heri leo, umalize wa kwanza na ng'ombe umchukue na maziwa upige.
Amina, tuombeane na wewe nakuombea pia.
Asante mzee wangu. Huyo ni moja kati ya mtu ambaye nimekutana naye, ana umri mkubwa kidogo, naye anasema anakata kilomita 21 na ng'ombe anachukua. Lakini kuna dada yangu hapa. Mambo vipi?
Safi, mambo.
Kwema?
Mzima kabisa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mary, afisa wa michezo manispaa ya Iringa, lakini kwa jina maarufu naitwa Madam Don't Touch.
Bahati iliyoje, nakutana na afisa wa michezo aka Madam Don't Touch. Mipango ikoje katika mbio hizi? Naona umevaa kilomita 5.
Mimi nakwenda kukimbia kilomita 5 katika Asas Half Marathon na naamini kwamba naenda kuwa mshindi, naenda kuchukua zile katoni nzito nyingi sana za maziwa.
Hii ni Asas Half Marathon ambayo inafanyika Iringa, na hapa ni uwanja wa Samora. Watu wameanza kutimua mbio. Unamwona mwamba hapo mbele na suruali yake nyeusi. Je, ataweza kufanya kile kizuri? Haya, shughuli ndio hiyo kama unavyoiona hapo, kilomita 21 mtazamaji. Shughuli inaanzia hapa kwenye dimba la Samora kupita pita viunga viunga vya mji huu wa Iringa. Mimi ni Mohamed Mchokoleka Mchox Tanzania. Karibu sana kama ndio kwanza umefungulia runinga yako.
kupitia Azam Sports 1 HD, uweze kupata uhondo wa mambo mazuri ya kimichezo. Na leo tuko kwenye Asas Half Marathon. Sasa hapa kuna shughuli unayoiona hapa, kuna watu watano pembeni, kulia, kushoto, kati, nyuma, mambo mazuri. Lakini hawa pembeni pia wengine hawa ambao unawaona sasa ni wale wazee wa kusocialize kilomita 5 10 tumekutana nao kwenye huu mchuano wa kilomita 21. Mtazamaji, kuna mtu anaitwa Emmanuel Giniki yule kulia kabisa mwenye t-shirt ya Nike kifuani kwake. Haya, mambo ya Iringa mbao ndo mahala pake. Wenzangu na mimi kilomita 5 hawa wa kusocialize na kilomita 10 pia wamo. Safi kabisa. Shughuli ya kuzunguka mitaa mitaa ya Iringa imekuwa pevu kweli kweli. Baridi baridi, lakini ni raha kwa wakimbiaji, wanajisikia raha kweli kweli, na ndio maana mbio nyingi zinaanza mapema saa 12 ili kulikimbia lile jua, wakimbiaji wasije kupatwa na hofu ama wasije kupatwa na shida fulani. Mwana mkimbiaji mmoja hapa msuli kama unamshika mshika. Kama huna mazoezi huwezi kufanya hiki ambacho kinafanyika hapa. Haya, kilomita 10, kilomita 5, ukiamua kuchoka, ukiamua kutembea unatembea kama ukichoka, si mbaya. Lakini mchuano mkubwa kabisa ni ule wa kilomita 21, na hapa hao ambao unawaona ni Emmanuel Giniki kutoka Manyara. Lakini pia yuko mkimbiaji mwingine hapa Alois Simbu. Mambo kama unavyoona, kundi lilikuwa la watu wengi kilomita 21, lakini sasa wamebaki watu wawili na watatu. Yule kwa mbali ana nyapia nyapia, lakini tutakuja kuona mimi na wewe huko mbele mambo yatakuwaje. Yatabaki kuwa hivi hivi, Emmanuel Giniki na Alois Simbu. Mimi sijui, tuendelee kutazama mtazamaji wa Azam TV. Mitaa mitaa ya mji wa Iringa kama unavyoona mtazamaji wa Azam TV, tunakuonesha raha ya marathon, namna ambavyo inakuwa barabarani, raha yake. Hawa ndio miamba ambayo inachuana kwenye ile half marathon ambayo imebeba jina kabisa la Asas Half Marathon, kwa maana ya kilomita 21. Mambo yamekuwa mambo, hawataki kuachana, ngadu kwa ngadu, ngadu kwa ngadu. Toa niweke ndio hiyo inavyoitwa hiyo, chapa mguu. Anachonifurahisha Emmanuel kwenye mbio nyingi, anavyoanza ndivyo anavyomaliza. Mguu anavyouchapa ndio vile vile anavyouchapa kwenye kumaliza. Utadhani ameanza sasa hivi. Haya, mambo hayo, kilomita 10 na kilomita 21, bado wengine wanaendelea kufuata kwenda kwenye turning point. Taratibu taratibu mtu ameshaanza kuachwa. Alois Simbu kwa mbali ameanza kupotea maboya. Emmanuel Giniki naona anaamua kufanya yake. Haya, shughuli imekuwa shughuli, imekuwa kazi, imekuwa shughuli kwelikweli. Hawa wakimbiaji ni wale wale wa kilomita 21 ambao walianza pamoja na Emmanuel, lakini sasa tunavyozungumza, tunavyoongea mimi na wewe mtazamaji, picha inakuonesha hiyo nyuma kweupe. Walianza wote, walianza wengi, lakini mwamba kilomita 21 Emmanuel Giniki anaamua kufanya yake. Ni Asas Half Marathon inayofanyika Iringa. Unaona watu wanashuka vilima hivyo, wanajiachia, yani kama gari unaweka free. Wale wazee wa kubania bania mafuta mafuta yao, kwa kukuta mteremko mkali kama huu, ngoma inapigwa free, inaachiwa. Ndivyo hivyo hivyo kwenye mbio hapa, utumii nguvu nyingi, ni kubalance tu miguu ili msuli usikishike, maana ukijiachia sana unashangaa tu umekamatwa na msuli, paja limegoma, mguu umegoma kunyanyuka tena. Na shughuli ikiwa hivyo, basi mambo yanakuwa si mambo. Hapo kwenye water point najaribu kuona namna ambavyo kama anahitaji maji, yes, Glasi ya maji kidogo, na hanywi sana maji, anaongeza uzito maji kama ulikuwa hujui mtazamaji. Atakunywa kidogo atamwaga kama kawaida. Asas Half Marathon kutoka Iringa. Mimi ni Mohamed Mchokoleka Mchox Tanzania. Endelea kupata burudani kubwa kweli kweli ya marathon kupitia Azam TV. Raha hiyo, watu wanachuana. Na nikukumbushe tu kwamba zawadi ya mshindi wa kwanza kwenye kilomita 21 wanawake na wanaume ni ng'ombe mkubwa kabisa mwenye thamani ya zaidi ya milioni 3 na ushee, milioni 4. Na mshindi wa pili atajichukulia shilingi milioni 1, na yule wa tatu basi boksi 7 ama laki 7 zinamhusu. Emmanuel Giniki anaangalia muda, anajaribu kuchapa chapa vile vilima vya mwisho mwisho ili kwenda kukamilisha kumaliza. Hongera kwa wale ambao wanaenda kumaliza. Wakazi wa Iringa walikuwa wana enjoy kweli kweli. Nuru ndio watakuwa wameenjoy kweli kweli kuona marathon inafanyika hapo Iringa, Asas Half Marathon. Mambo yalikuwa moto, mambo mwemwele mwemwele kweli kweli huku barabarani. Emmanuel Giniki muda huu anaweza kuvunja rekodi ambayo inawezekana aliiweka yeye mwenyewe. Ngoja tuone itakuwaje kuwaje. Mambo mazuri. Chapa mguu, chapa mguu. Raha ya mbio huo umefanya mazoezi. Kama hujafanya mazoezi hiyo imekula kwako. Maana mchawi ni mazoezi tu. Watu wanachapa mguu kweli kweli. Pesi ya 3 ya 2 ndio zinasoma hizo. Tafsiri ya haraka haraka, unaona mguu unavyochapwa huo. Mtu anakimbia kilomita 21 hivyo hivyo bila kuchoka. Mwenzangu na mimi ukipiga mita 100 tu, mita 200 chali mwamba anasema haiwezekani. Haiwezekani. Huyo ng'ombe, hiyo milioni 3 milioni 4 ya huyo ng'ombe, basi mimi naitaka vizuri kweli kweli. Anakimbia huko akitazama nyuma kama kuna mtu anamsogelea sogelea. Ngoja tuone itakavyokuwa. Maana kila mtu anataka kuweka rekodi yake. Rekodi zina mata kweli kweli, lakini mwamba Emmanuel Giniki bado yuko mbele kabisa, amewaacha wenzake, na huku tunapanda vilima, na tayari Emmanuel Giniki amemaliza kuwa wa kwanza kabisa. Haya, wa pili ngoja tuone, lakini tunakwenda kumalizia basi shughuli ndivyo inavyokuwa, vilima hatari kweli kweli. Hii ni Asas Half Marathon ambayo inafanyika hapa Iringa. Mtazamaji wa Azam TV, mimi ni Mohamed Mchokoleka Mchox Tanzania. Naendelea kukusimulia matukio mbalimbali kutoka kwenye barabara hizi ambazo zinatumika kufanya mbio hizi za Asas Half Marathon. Haya, mambo hayo. Uwanja wa Samora ndiko tulikuanzia na ndiko tumemalizia hapo hapo.
Walioshika nafasi ya kwanza hadi ya tatu walikuwa na haya ya kusema.
Kiukweli mimi nilikuwa najaribu kutunza muda mwenyewe kwa sababu nimejiandaa. Kwa hiyo mara nyingi kama uko njiani ulikuwa unaangalia na najaribu kuangalia kila kilomita napita na dakika ngapi na dakika ngapi. Kwa hiyo najaribu ku maintain, japo kidogo kweli njia ina vikwazo nyingi kwa sababu sehemu kubwa sana ni mlima.
Umetumia muda gani kwa kila kilomita?
Kwa kila kilomita ni wastani ya dakika 3 na 00.
Mwanzo wakati mnakimbia na Emmanuel mlikuwa mko pamoja, imekuwaje amewaacha?
Mwili unakataa, mwili umekataa tu. Umekataa kufunguka. Pia tuna na uwezo ambao anayo yeye. Kwa hiyo
Pole pole pole. Pole. Ehe.
Kiwango changu bado kijamfikia na nashukuru tu kwa kumaliza kwa sababu sikutegemea kama ningemaliza, maana milima mingi sana katika.
Naitwa nani, unatokea wapi?
Amani Owen, natoka Arusha.
Amani Owen, mwanzo mlikuwa mko watatu pale. Ulikuwa wewe Amani, ulikuwa na Emmanuel Giniki na Alois Simbu. Nini kilitokea?
Amna, naona tu kuna muda nahisi misuli ilijaa kidogo, ikabidi nipunguze mwendo ili niweze kulikava, alafu nikaendelea.
Lakini kwa muda ambao umetumia ni muda ambao umezoea kutumia au umepunjika sana?
Hapana, ni muda ambao sijazoea kuutumia. Umekuwa ni muda mbovu kwa sababu nadhani itakuwa ni hali ya hewa, alafu njia ilivyokaa ni njia ambayo ina milima mingi sana. Kwa hiyo inahitaji training ambayo inahitaji muda mrefu zaidi.
Lakini milima iko mwishoni kwa wakati wa kumaliza.
Hapana, milima imeanza toka ukishageuka turning point, manake ni njia ambayo imesimama moja kwa moja.
Mambo vipi?
Poa.
Unasikia baridi?
Ndio.
Si umekata kilomita nyingi wewe?
Bado nina nguo mbichi.
Ah, bado una nguo mbichi. Mbio zilikuwaje?
Nilikuwa poa, sema kilomita zimezidi.
Kilomita zimezidi.
Ndio.
Umejuaje?
Na saa.
Umemaliza wangapi?
Wa kwanza.
Umemaliza wa kwanza na kilomita zimezidi na bado umeweza kufanikiwa. Nini siri ya ushindi huu?
Siri ya ushindi ni kufanya tu mazoezi.
Umemaliza na muda gani leo?
Saa yangu sijastopisha.
Hujastopisha. Lakini hali ya njiani ilikuwaje?
Hali ya njiani sio mbaya kweli, usalama ulikuwepo, maji yalikuwepo.
Hali ilikuwaje huko barabarani mpaka umeweza kumaliza watatu kwa upande wa wanawake?
Hali ilikuwa nzuri. Yes, njia ni nzuri, nimeipenda, tumekimbia vizuri. Hakukuwa na changamoto zozote.
Kuna watu tumewasikia wakilialia na mlima hapa mwisho. Vipi kwa upande wako?
Inategemeana na mtu mwenyewe anavyoweza kukimbia, mazoezi huwa anafanya vipi. Kwa sababu mimi mazoezi huwa anafanya na kwenye vilima huwa nakimbia. Nimekimbia vizuri.
Hali ni nzuri. Ilikuwa nzuri.
Changamoto ilikuwa wapi hasa? Maanake umeingia hapo unaonekana umechoka zaidi.
Changamoto ni mashindano kwanza ni kawaida, yani kwamba lazima kuna ushindani. Yeah. Kuna ushindani.
Baadhi ya wasanii wa kuigiza na muziki ni miongoni mwa wakimbiaji waliokimbia mbio hizi, na hapa wanaeleza hali ilivyokuwa.
Kwanza mwitikio umekuwa mkubwa sana. I think ni kama Tanzania nzima iko Iringa. Iringa kumekuwa na mwitikio mkubwa. Kwa bahati mbaya tupo kwenye janga la COVID, kwa hiyo kuna measures zimefatishwa, ndio maana unaona, lakini watu wengi wamekuwa na mwitikio mkubwa. Lakini pia hii haishi kwenye marathon tupu. Hii half marathon, baada ya hapa kuna kitu cha ziada ambacho kinaenda kufanyika kama kurudisha kwa jamii. Kampuni kubwa ya Asas imeamua kurudisha kwa jamii kwa kusaidia kwenye janga hili la COVID ambayo ni pandemic, na imepiga sehemu kubwa sehemu yetu. Kwa hiyo inaweza kuwa mimi, inaweza kuwa wewe, inaweza kuwa ndugu wa mtu mwingine yote, lakini tunatambua jinsi gani janga la COVID ambavyo liko serious sana. Kwa hiyo kuna watu wana uhitaji wa barakoa, kuna watu wanahitaji wa sanitizer na kuna uhitaji wa vitu vingi sana, kwa sababu toka imekuja hili janga ni janga ambalo limetokea ghafla, lakini kuna vitu vinahitajika vya dharura na vimekuwa kama vya kila siku. Watu wanahitaji kuwa na maski, kuna vitu vingi kuendelea kujikinga.
Sasa ni bwana Mohamed Mohamed. Huyu ni mmoja kati ya watu ambao mwanzoni kabisa ndio wamefungua mbio hizi. Sasa ngoja ni nimkabidhi na mimi nikafanya mipango mingine ya kunywa maji au vipi?
Fresh. Kilomita 21 amekutembeza Mohamed Mchokoleka katika mbio hizi tangu mwanzo mpaka mwisho, na baadhi ya washiriki waliofanya vizuri umeweza kuwaona akifanya nao mahojiano live. Toa kidogo watu wakuone.
Mimi ndo nimeshikilia nafasi ya mwisho kwenye zile wale waliokimbia nani zile 21 zote. Manake tume U-turn around the corner zote tumemaliza, lakini nimebahatika nimekuwa mshindi wa mwisho. Kwa hiyo ni nafasi latest, manake ni toleo la mwisho.
Kina nani umewashinda mpaka kuwa latest nafasi ya mwisho kabisa?
Na mpaka kuwa latest nafasi ya mwisho, kina JB wote walitangulia mbele, kina nani Doki walitangulia mbele. Kwa hiyo na mimi nikaona hakuna haja ya kuwa katikati, bora kuwa mwanzo au mwisho. Kwa hiyo nimebahatika.
Mbinu gani hasa umeitumia ili wewe uwe wa mwisho ili uweze kubahatika?
Ni kutembea taratibu kwa slow motion, ndio maana nimekuwa mwishoni.
Hebu jaribu.
Kwa slow motion ni kwa kujikandisha.
Kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Asas Half Marathon 2021 msimu wa kwanza ndio umemalizika hivi, kama ulivyoweza kushuhudia washiriki mbalimbali kutoka mikoa mbalimbali wameweza kushinda zawadi zilizokuwa zimewekwa katika mbio hizi. Kumbukwe tu hii ni marathon ya pekee, mshindi wa kwanza wa kilomita 21 kwa upande wa wanaume, na kwa upande wa wanawake wameweza kushinda ng'ombe, na wale waliofuatia wote wameweza kushinda fedha taslim. Mimi ni Mohamed Mohamed, mpaka wakati mwingine tukutane tena kwenye marathon nyingine.